Ijumaa katika kaunti ya Taveta anakuamini kuwa ni ngome yake kisiasa. Gavana wa kaunti hiyo Granton Samboja pamoja na wandani wengine wa Raila wakampigia ndebe kuwa ndiye anayewafaa wenyeji wa kaunti hiyo.
Rais wa tano wa Kenya ni nani? Mwaka huu tumweke Raila Ikulu rais wa tano wa Kenya ni nani? Vigelegele vya
Sisi ndio tulikuwa tunamsumbua. Sasa ukiniona hapa na uliona handshake yuko juu, si unajua mambo ni bie. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wakati wako ni sasa. Mungu amekupangia sasa ili uweze kusaidia nchi yetu, na pale ndugu yako Uhuru Kenyatta atakuwa ameachia, utaendeleza mbele ili sisi sote tuweze kufurahia matunda ya nchi hii. Vile
Kwa naye ni mashida ya shamba, au sio? Si ni shida ya shamba? Mimi nimeona hapa Taita Taveta mtu ametoka huko Sugoi amekuja kunyakua shamba eka 2,000 hapa, amenyakua ama hajanyakua? Si mnamjua huyo? Yeye ni nani? Yeye ni nani? Sasa kama jamaa ananyakua hapa eka 2,000, atakuja kusaidia na kuchunga shamba yenu kwa njia gani?
Katika usemi wake wa kuliongoza taifa, akaahidi kusawazisha elimu pamoja na kuwainua kiuchumi wenyeji wa maeneo yale.
Unaanza hapo chini kwanza kwa upande elimu. Kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, apate fursa sawa kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu.
Kwa upande mwingine, akasema swala la bima ya afya pamoja na miundo msingi itakuwa katika mstari wa mbele kuimarishwa na serikali yake iwapo atachaguliwa kuwa rais.
Pengine nimeongea juu ya mambo ya matibabu. Matibabu nikasema juu ya mambo ya Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care ni kwamba kila Mkenya akiwa mgonjwa, hata kama hana pesa, apate fursa ya kupata matibabu.
Katika kile kimeonekana kama kukashifu wanaopiga azima yake, akasema ahadi zake zote zitapita, kwani atakabiliana na ufisadi vikamilifu.
Yoyote unafiki. Yeye mshahara yake ni milioni 2. Kila mwezi anatoa harambee milioni 100,000. Hiyo pesa hiyo inatoka wapi? Ni pesa yenu ambayo ameiba, sawa? Sawa sawa. Kwa hivyo mimi nasema hawa mambo yao tunajua. Hawa ni wezi ambao inatakikana wawe ndani ya jela. Sawa sawa. Hatakikani waje hapa kusimama mbele yenu.
Quinton Musyoka, Undugu TV.